Imepanda. Ruto sahii kuku ya Ruto haizai mayai, sahii inazaa nini? Inazaa plastic. Ukiangalia watu wengi kutoka huko Rift Valley wamekula plastic mpaka meno imetoka nje. Na hao ndio ndugu za kina Gachagua. Kitu ya kwanza naongea kuhusu kwa hizi nyumba zenye affordable housing. Kulingana na utafiti yenye nimefanya,
Order, members.
Okay. Kulingana na utafiti yenye
Order, order.
Okay. Wanabunge oye. Asanteni sana. Kulingana na utafiti yenye nimefanya, nimegundua kwamba hii affordable housing ni vitu yenye imewekwa hapo tu ya kudanganya raia, lakini ni pesa inasaidia wakina Ruto na kina Gachagua na hao wengine wakubwa. Namaanisha hivi, hizi nyumba zenye wanaweka hapa, wewe utakuwa unalipia wale wakubwa wakiishi wakinyambanyamba wakiharia huko ndani. Hakuna siku utaenda kuishi kwa hizo nyumba. Wewe kama unafikiria ati hizi nyumba zinajengwa ukuwe landlord Nairobi, sahau. Zoea landlord wako, zoea sauti ya landlord wako. Ruto anafanya mpango ya kuuza Wakenya na ameanza kutumia, sahii amechukua loan yenye amekopa yenye anajenga na hiyo manyumba. Hiyo manyumba sio ya Wakenya, ni ya Wachina. Na nyinyi mkienda kuishi hapo, wewe pia ni mali ya China na bibi yako na mtoto. Ukiona mtoto ametokea mweupe na wewe ni mweusi, shauri yako. Ya pili, maandamano ni lazima. Nani hajajitayarisha kukimbia hapa? Nani muoga? Jamaa amevunjwa mkono lakini mguu inakimbia kama kitu ingine. Hata watufanye aje? Maandamano tunaenda sababu bipartisan. Mi naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na hao wabunge wenye wamechaguliwa ati wanaongea kuhusu bipartisan. Chungeni sana siku ya maandamano. Tutawakujia. Tutawaswaga. Wacha kutuweka na uongo ati mnafanya bipartisan. Muna buy time, mnatuharibia wakati. Sisi tunataka Kenya yenye inaendelea mbele. Hatutaki Kenya yenye tunanyanyaswa. Bei ya nyumba imepanda, bei ya mafuta imepanda. Hata ukienda kuuliza poko hapa bei imepanda. Mpaka poko analipa, acha ujinga. Mpaka poko analipa tax. Haya. Ruto anasema amepunguza bei ya mafuta. Amepunguza bei ya mafuta na yeye anauza mayai, bei ya mayai imepanda. Ruto saa hii kuku ya Ruto haizai mayai, saa hii inazaa nini? Inazaa plastic. Ukiangalia watu wengi kutoka huko Rift Valley wamekula plastic mpaka meno imetoka nje. Na hao ndio ndugu za kina Gachagua. Ya mwisho, wana Kenya, Raila Amolo Odinga amesema tuende maandamano. Kama we ni muoga ama Nairobi, enda Kisumu. Na kama we ni mwanaume, tutakutafuta kwa nyumba, tutatoa kila mtu kwa nyumba, maandamano tutaenda. Wengine watabaki hapa sababu polisi watakuja kuwa attack watu wetu hapa. Kama ni mbaya itakuwa mbaya. Wenye watashikwa, hatushindi vijana wenye wanashikwa wanaoza kwa jela bure bila makosa. Ukiiba mayai Kenya hii saa hii unafungwa maisha. Gachagua aliiba bilioni 200. Gachagua ni vice president. Aisha Jumwa aliua mtu na akaiba shamba yake. Yeye ni CS. Ule jana ulipata kama anapandwa. Yeye ni CS. Na sisi tukifanya makosa DCI inatutafuta. Bwana DCI, ua mtu lakini usimtafute, tunamwacha akiwa hai. Asanteni sana. Mi nyumba yangu iko mbinguni, sitegemei nyumba ya Ruto. Najua nikikufa Mungu ameniwekea nyumba mbinguni. Asante.